Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Siku ya leo ninataka kuongea juu ya kujiangalia, usishawishike kumpinga Yesu na kulipinga kanisa lake. Kuna watu kazi yao ni kuwashawishi wengine, au ikiwezekana washawishi watu wote wa dunia wampinge Yesu na walipinge kanisa lake. Kwa hivyo nyakati ambazo tunaishi, kila mtu anafaa ajiangalie asishawishike kumpinga Yesu na kulipinga kanisa lake. Kuna wakati Paulo aliwakemea wa Galatia na akawaambia ya kwamba wamerogwa na nani? Walianza kwa roho wakamalizia kwa mwili. Kwa hivyo kila mtu ni vizuri ajiangalie ya kwamba vile alianza kwa roho asimalizie kwa mwili. Vile alianza kwa imani nzuri asimalizie kwa imani potofu. Na basi akaendelea kuwaambia in the book of Galatians chapter 5 and verses 7. Na hawa ni watu ambao walikuwa wameamini Bwana wetu Yesu Kristo, lakini wakabadilika na walibadilishwa na watu. Na mimi ninataka niwaambie ya kwamba nyakati ambazo tunaishi, watu wa kuwabadilisha watu kwa ubaya ni wengi na wanazidi kuwa wengi. Na kwa hivyo Paulo akawaambia wa Galatia, akawaambia mstari wa 7 in the book of Galatians chapter 5 and verse 7, mulikuwa mukipiga mbio vizuri. Kupiga mbio ni safari ya kumkiri Yesu ni Bwana. Akasema ni nani aliyewazuia msitii kweli? Na ni vizuri mjue ya kwamba nyinyi ambao mko kanisani, kuna watu wengi ambao wametokea na wataendelea kutokea wawazuie kutii kweli, ile kweli ambayo umejisomea kwa Biblia miaka mingi, ile kweli ambayo umefundishwa kwa miaka mingi. Kuna watu wataendelea kutokea wa kuwazuia kuitii hiyo kweli. Ile kweli ambayo hata wewe unasimama kwa madhabahu kufundisha, maana wengine wenu mumeenda sana, mumekomaa kiroho, hata mnasimama kwa madhabahu kufundisha hii kweli, lakini usipojiangalia, kuna mtu anaweza tokea akuzuie kuitii hiyo kweli. Na wengi wamezuiliwa kuitii kweli, na wamezuiliwa kwa mafundisho. Wengine wanapotoshwa kwa kuambiwa ya kwamba wamepotea, wanaletewa habari ingine ngeni. Na kuna wakati Paulo alisema ya kwamba atakayewaletea habari ingine isipokuwa hii nimewapatia na alaaniwe. Alikuwa amekasirika, maana watu wapotosha watu walikuwa wengi. Na kwa hivyo Paulo akaendelea kusema ya kwamba mstari wa 8, ushawishi wa namna hiyo haukutokana na yule aliyewaita. Kwa hivyo akawaambia ya kwamba ushawishi wa namna hii, ushawishi wa kuwashawishi mumpinge Yesu, mumpinge, mumpinge, mumpinge Yesu ambaye alitufia msalabani, mulipinge kanisa lake. Ushawishi wa namna hii, Biblia inasema ya kwamba haukutokana na yule aliyewaita, hautokani na yule ambaye amewaitia uzima wa milele, hautokani na yule ambaye alituma mwanawe Yesu Kristo Akatufia msalabani. Na akaendelea kusema ya kwamba shashu kidogo hushashua donge zima. Kwa hivyo ni vizuri usikubali, ujiangalie, usiharibiwe na mtu, maana watu wa kuharibu ni wengi. Uangalie ni nani anakushawishi. Na tunafaa kukataana na watu wengine ambao ni wa kutushawishi vibaya. Kwa hivyo Paulo alisema ya kwamba ushawishi huu, ya Gĩkũyũ yugaga kũhatĩrĩrio kũu mũhatagĩrĩrio nakuo gũtiumanĩte na kũrĩ ũrĩa wamwĩtire. Kũrĩ andũ mahatagĩrĩria andũ arĩa me kanitha maũndũ matarĩ mega, na nĩ mũkũhatĩrĩrio mũtihatĩrĩirio. O ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie gũcoka kwa Mwathani, nĩ mũgũthiĩ mũhatĩrĩirio maũndũ matarĩ mega. Nĩ mũgũthiĩ na mbere kumĩra andũ a kũmũhatĩrĩria maũndũ matarĩ mega, makĩmwĩraga nĩ mworire na nĩ mwateirwo. Musikubali ushawishi wa namna hiyo wa kuwapotosha, wa kuwaondoa kwenye imani. Na tukiendelea kusoma neno lingine ambalo liko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 26, inaongea juu ya Paulo. Paulo mtume yule ambaye alikuwa mtume mkubwa na yule ambaye alifungua makanisa mengi sana, na alikuwa mtu ambaye alikuwa amesoma sana, hata theolojia alikuwa amesoma, lakini akashawishiwa vibaya, akapotoshwa, na alipopotoshwa akashika njia mbaya, na aliposhika njia mbaya akaanza kuwatesa wale ambao walikuwa wameshika njia nzuri. Na tukiangalia, alikuwa anashuhudia kwa mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Agripa. Akamwambia in the book of Acts chapter 26 and verses 9, anasema mimi pia nilikuwa nimeshawishika kwamba imenipasa kufanya yote yale yaliyowezekana kupiga jina la Yesu wa Nazareti. Sikia vile Paulo anasema ati mimi pia nilikuwa nimeshawishika, ona niĩ nĩndaiguithĩkĩte, imenipasa kufanya yote yale yaliyowezekana kupiga jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Atĩ nĩbatiĩ gwĩka o ũrĩa kwahoteka ndigĩrĩre nĩndabinga Jesu Kristo wa Nazareti. Atĩ niĩ ona niĩ nĩndaiguithĩkĩte. Kwa hivyo kama Paulo aliwashawishika, ujue ya kwamba kila mtu anaweza shawishika kumpiga Bwana wetu Yesu Kristo na kupiga kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo nimekuambia ya kwamba ni vizuri kila mtu ajiangalie, asishawishike kulipiga kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo na kumpiga Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na Sauli alikuwa na nguvu. Sauli alikuwa na nguvu na alikuwa amesoma sana, na alishawishika ampige na alipige jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Biblia inaendelea kusema mstari wa 10, nami hayo ndiyo niliyoyafanya huko Yerusalemu kwa mamlaka ya viongozi wa makuhani, niliwatia wengi wa watakatifu gerezani na walipokuwa wakiuawa, nilipiga kura yangu kuunga mkono. Ati aliwatia wengi wa watakatifu. Watakatifu ni wale ambao walikuwa wako kanisani, walikuwa ni watu wa kanisa. Ndio Paulo anasema ya kwamba alikuwa ameshawishika, na aliposhawishika alikuwa anawashika, anawatia gerezani watu wa kanisa. Alikuwa anaingia masunagogi, Tukirudi nyuma kidogo utaona in the book of Acts chapter 9 and verses 1, Paulo anasema wakati ule ule Sauli alikuwa bado anazidisha vitisho vya kuua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, naye akamwomba kuhani mkuu ampe barua za kwenda kwenye masunagogi huko Dameski, ili akimkuta mtu yeyote wa njia hii ile, akiwa mwanaume au mwanamke, aweze kuwafunga na kuwaleta Yerusalemu. Kwa hivyo Paulo alikuwa anatumia vitisho kwa kanisa, na alikuwa na nguvu, na alikuwa na mtu ambaye ameheshimika, na alikuwa amepewa barua kama vile ambavyo watu wengine wamepewa barua na sheitani, wamepakwa na sheitani kuwatesa watu wa njia hii. Sauli alikuwa ameshawishika kama vile ambavyo tumesoma in the book of Acts chapter 26 and verses 9. Alikuwa ameshawishika ampige Yesu Kristo mwana wa Mungu, Yesu Kristo wa Nazareti. Na hapa tunaona in the book of Acts chapter 9 ya kwamba akapewa hata barua awafuge watu wa njia hii, waume kwa wake, wanaume, wanawake, wote, wasichana, vijana, wote ambao walikuwa wanapitia kwenye njia hii. Na kama kanisa halikuwezwa wakati huo, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, tafadhali hautaliweza, hautaliweza. Wewe unainukia kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, hautaliweza kama halikuwezwa wakati wa Sauli. Hata wewe ujue ya kwamba hautaliweza kama halikuwezwa wakati huo wa Sauli. Wakati alikuwa amepewa barua na wengine walikuwa wamepewa barua, walipinge, lifungwe. Nasikia wengine wanasema ya kwamba watahakikisha ya kwamba watu wametoka makanisani. Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. Kanisa hauwezani nalo. Biblia inasema Yesu akasema mahali pengine, "I will build my church and the gates of hell will never prevail against it." You gate of hell, you will not be able to prevail against the church of Jesus Christ. You will not be able to defeat the church of Jesus Christ. We kĩhingo gĩkĩ kĩa ngoma ndũkũhota gwĩtiria na ndũkũhota kũrigĩrĩria na ndũkũhotana na kanitha wa Jesu Kristo. Kwa hivyo Sauli akapewa barua ili awatese watu wote na awashike wote ambao walikuwa wanapitia kwenye hii njia wakiwa wanaume au wanawake, aweze kuwafunga na kuwaleta Yerusalemu. Lakini Bible inasema ya kwamba katika safari yake alipokaribia Dameski, ghafula nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, "Sauli, Sauli, mbona unanitesa?" Kuna wakati unafikaga Yesu anajitetea. Kuna wakati unafikaga Mungu anajitetea. Na punde sio punde, punde. Mimi nataka niwaambie ya kwamba mwenye kanisa atajitetea, mwenye watumishi wa Mungu atajitetea, mwenye watu wa Mungu atajitetea, mwenye kanisa atajitetea. Wakati huo Sauli alikuwa anafanya hiyo kazi, Yesu akiwa amenyamaza. Lakini siku moja akasema ya kwamba enough is enough, imetosha, imetosha. Na Bible inasema ya kwamba akamtokea Sauli akiwa njiani, akiwa amejipanga kwenda kuwafunga watu kule Dameski, wote ambao walikuwa wanapitia kwenye hii njia ya kukiri Yesu ni Bwana. Wale wote ambao walikuwa wanaenda kwa kanisa, alikuwa anapitia anaenda kuwafunga. Ghafula Biblia inasema ya kwamba nuru ikamwangazia njiani, akaangushwa njiani.
Hiyo nuru ikamfanya kuwa kipofu, na wale watu ambao walikuwa na yeye wakasikia sauti ikimwambia, "Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Sauli, Sauli, mbona unanitesa?" Na akabadilishwa, akafanywa kuwa mtumishi mmoja wa wale watumishi ambao alikuwa anawatesa, na akabadilishwa akawa mmoja wa kulihubiri lile neno ambalo alikuwa anawapiga na kupigana na wale ambao walikuwa wanahubiri. Akawa mmoja wa kusema ya kwamba Kristo ni Bwana. Alibadilishwa. Kanisa halikuwezwa wakati huo. Hata siku ya leo kanisa halitawezwa. Hakuna milango ya kuzimu itainuka ilishinde kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo nyinyi ambao muko ndani ya kanisa, mimi nataka niwaambie ya kwamba musikubali kushawishika kumpiga Yesu Kristo mwana wa Mungu na kulipiga kanisa lake. Maana tumeona in the book of Acts chapter 26 and verses 9, tukaona hata Sauli mwenyewe alikuwa ameshawishika. Kwa hivyo nanyi musikubali kushawishika. Wewe umekaa nyumbani, usikubali kushawishika. Umpige Yesu Kristo mwana wa Mungu na ulipige kanisa lake, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Jua ya kwamba kanisa ni la Bwana wetu Yesu Kristo na milango ya kuzimu haitalishinda. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe. God bless you. God bless you. Na kanitha nĩ kũrĩ Ngai. Amen.